Katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu ya kwamba mpenzi mtazamaji umeweza kuamka ukiwa salama, tukimshukuru Mwenyezi Mungu maana ameweza kutubariki na siku mpya kwetu, wiki mpya kwetu, ambapo niko na furaha kukujulisha ya kwamba kuanzia hii leo tutakuwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Stephen Kivuva kutoka kanisa la ABC Kikambuani, ambapo kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka atakuwa anatubariki na neno lake Mwenyezi Mungu kuendelea na kutuinua kiroho. Nikitumaini na kuamini ya kwamba atakuwa ni wa baraka kwetu. Pia nawe mpenzi mtazamaji utaweza pia kuwa ni wa baraka kwetu. Karibu kwa asubuhi ya leo ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Naam, mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi chako ukipendacho. Kipindi ni Manyunyu ya Baraka Asubuhi. Ni tumaini langu kwamba unazidi kubarikiwa na vipindi vyetu kutoka Undugu Runinga. Na kitambo kidogo tuonane, basi ni tumaini langu kwamba umekuwa unabarikiwa na kipindi hichi na wahubiri wetu ambao wamekuwa wanazidi kutuhubiria neno la Mungu na kutuletea wazo la siku kila siku. Basi mpenzi mtazamaji, ni tumaini langu kwamba ubuheri wa afya, na mimi hapa niko na uzima kupitia damu ya Yesu ambaye ameniokoa na akanitia neema tangu tulipokuwa tumeonana. Basi hii wiki yote ninakualika ili tuandamane pamoja ili kwamba tukaweze kuwa na wakati mwema wa kulipokea neno la Mungu. Na kabla hatujalisoma ili neno la Mungu asubuhi ya leo, basi mpenzi mtazamaji, ningeomba kwanza tukapate maombi. Ewe Mungu Mwenyezi, muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo katika ulimwengu, ninakushukuru ni kwa ajili ya mtazamaji wetu Bwana Mfalme. Tangia tulipoonana Bwana Mfalme, umekuwa unamlinda na umekuwa pamoja naye katika shughuli zake zote, na hakika Bwana unazidi kumsaidia ili kuweza kumuinua kiroho. Ninakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo laenda hewani, ni kwa ajili ya watu wako na ni kwa ajili ya neema zako na fadhili zako Bwana. Zidi kutupatia kibali ili tukapeleke neno lako mahali kote ulimwenguni ili jina lako likasifike. Asante Yesu kwa sababu wewe ni Bwana, utulinde na utuongoze na neno lako utubarikie kwa sababu ni chakula cha kiroho. Katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu naomba na kuamini. Amina. Basi mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo ningependa tulisome neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Isaya, mlango ni ule wa 59 na mstari ni wa kwanza. Somo letu la leo ni kwamba Mungu ni msikifu kwa haja zetu. Mungu ni msikifu kwa haja zetu. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye juu. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si nzito hata lisiweze kusikia. Mpenzi mtazamaji, mara kwa mara huwa tunapata changamoto za hapa na pale tukiwa katika ulimwengu huu, na mara kwa mara unakuta ya kwamba kuna watu wengi ambao wanakosa matumaini wanapoendelea na katika maisha ya kiroho. Na ilivyo ni kwamba mwanadamu ni wa kuvunjika moyo haraka. Na la Mungu lazidi kutuhimiza ya kwamba mkono wa Bwana si mzito ama au kupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si nzito hata lisiweze kusikia. Mungu huwa anasikia haja zetu, na wakati wote tunapomuomba Mungu, Mungu anakuwa mwaminifu kwetu. Na hii tuendapo kuanza hii wiki, ningependa ujue ya kwamba hata kama umeomba mwaka mzima, hata kama umekuwa katika maombi mwaka mzima, miaka miwili, wewe kaa katika kudumisha maombi. Usitoke katika haja hii ya kuomba Mungu, na katika haja zako zote zijulikane kupitia maombi, kwa sababu kunaye Mungu ambaye husikia haja zetu na anasikia kile ambacho tunamuomba. Na tunapomuomba Mungu huwa tayari, Mungu huwa tayari kutusikia. Na unapotoka asubuhi ya leo, Ningependa kukusia kwamba uzidi kumwomba Mungu hata kama unaona ni kama mambo yako yamechelewa, hata kama unaona miaka ni kama inazidi kusonga, hata kama unaona baraka zako zinazidi kuchelewa, zidi kumwomba Mungu kujua ya kwamba Mungu ni mwaminifu, na yeye anaposema hakika atatimiza, na anaposema sikio lake si nzito atakose kusikia, huwa anamaanisha hivyo. Hivyo basi, mpenzi mtazamaji, ni jukumu lako uweze kujituma katika maombi na umuombe Mungu katika yale ambayo unatarajia yafanyike kwako. Wewe usitoke kando ya maombi, kaa katika kuomba. Pengine ni matatizo ya ndoa ambayo yamekusonga, pengine matatizo ya uchumba ambayo yako mbele zako, pengine ni shida ya njaa ambayo hata pengine unaangalia watoto watasoma na nini, na unazidi kumwomba Mungu akupatie kazi. Ile kazi itafika katika jina la Yesu Kristo, na utaweza kuona mkono wa Bwana, na hizo haja zako zote Mungu atakutimizia, kwa sababu Mungu si mwanadamu ati aseme uongo. Mungu si mwanadamu ati adanganye. Lakini hakika tunapomuomba Mungu tukiwa na ile imani katika jina la Yesu Kristo, yeye utapatia neema, yeye ututia nguvu na utupatia tuendelee, ili kwamba aweze kuona vile tumejituma, kwa sababu Mungu anahitaji watu ambao wanajituma katika maombi. Mungu anahitaji aone tunajituma katika kumuomba na katika kunyenyekea, ili kwamba aweze kuyapokea haya maombi. Na katika kuomba kwetu, ujue ya kwamba mpenzi mtazamaji, hakuna takataka ya maombi mbinguni. Pengine unaweza puuzwa na watu, pengine watu wanaweza sema unafanya kelele, lakini usikome. Omba Mungu, zidi kumwomba Mungu na umwambie Mungu, hakika najua ya kwamba siku moja itakapofika, najua ya kwamba nitapokea kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua ya kwamba hata ninapoenda katika maombi, na uamini ya kwamba unapoenda katika maombi huwa unaongea na Mungu wako, huwa unazungumza na Mungu wako, na huyo Mungu wako ambaye halali atakujibu mchana watu wakiona. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana atubarikie roho lake, na uzidi kujituma katika maombi, na ujue ya kwamba wakati wote unapojituma katika maombi, maombi yako si bure. Kuna haja zako zote zitajulikana katika Mwenyezi Mungu, na utazidi kuona mkono wake katika maisha yako na sikio lake. Oh, haleluya. Sikio lake si nzito ati likose kusikia. Huwa anasikia na huwa anahitaji tujitume na tuzidi kumuomba, kwa sababu huwa anaangalia hata uvumilivu wetu. Mungu ni mwema, na vile anavyotuvumilia, naye pia anahitaji aone uvumilivu wako na katika aya zako zote, sababu ni mwaminifu. Ninaamini ya kwamba tuendapo kuomba Mungu atakujibu na atakuinua, hata kama ugonjwa umekusumbua kwa siku ngapi, hata kama ni miaka mingapi umegonjeka. Kumbuka yule ndugu ambaye alikuwa amekaa kando ya mto na akawa pale miaka, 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 sio siku, miaka 38, lakini siku ilifika na Mungu akaweza kumjibu. Hivyo basi usihofu na usiwe na shaka, ombi lako litajibiwa na utaona mkono wa Bwana. Tuamini katika kuomba na tuombe pamoja, na utaona mkono wa Bwana na hakika utatoa ushuhuda. Bwana akubariki na Bwana alibariki neno lake. Amina. Tukapate kuomba. Baba na Mungu wetu, twakushukuru, twasema asante ni kwa sababu ya wema wako. Twakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Twakushukuru kwa sababu hatuna Mungu mwingine ila tu ni wewe. Tunakuomba Bwana ukazidi kutuinua katika maisha yetu ya kiroho. Tunaomba mwangaza wako ukaangazie watu wako wakaweze kuona ushindi wako katika haja zao. Bwana, najua ya kwamba kuna wengine wameomba muda mrefu na pengine wanaona ya kwamba hakuna chochote kinaendelea. Wewe ni mwaminifu. Ninaombea watu wako ukawainue, ninaombea ndugu zako ukawainue Bwana, ninaombea wapendwa wako ukawainue Bwana, kwa sababu najua ya kwamba wewe ni mwaminifu na wewe huchoki kututendea mazuri na mema katika maisha yetu. Hivyo basi msaidie mtazamaji na umsaidie katika haja zake zote. Wale wagonjwa ninawakumbuka ukawafikie, wale ambao Bwana wamekorofana katika nyumba zao, Bwana Mfalme na kuomba ili kwamba Mfalme ukazidi Bwana Mfalme kuleta uwiano mwema, ili kwamba watu wako wakaweze kuona baraka zako. Asante Bwana kwa sababu wewe ni Bwana. Wale ambao wanatoka na wanaenda kutafuta kazi, Bwana Mfalme, pengine wameomba kazi miaka mingi, ninaomba Bwana Mfalme siku ya leo ukawafikia Mungu wako na Mungu wangu, na tukaweze kuona shuhuda zikitoka na shuhuda zikisemwa, kwa sababu wewe ni mwaminifu na hakika tunapokuomba wewe unasikia, na hakika wewe ni msikifu katika haja zetu. Katika jina la Yesu aliye mwamba na Mwokozi wetu ninaomba pamoja na kuamini, amina.
Bwana akubariki na azidi kukuongoza na azidi kukuinua, na hadi hiyo kesho tutakapokutana tena, Bwana akubariki na neno litaendelea. Amina, amina, amina.
Mungu yuko tayari kusikiliza mahitaji yetu, kusikiza maombi yetu, mahitaji yetu, yale ambayo huwa tunapeana mbele zake kila wakati. Mungu ni msikivu kila wakati na huwa anatusikiza. Kulingana na lile neno ambalo tumeweza hata na kusomewa asubuhi ya leo, kwamba hata mkono wake sio mfupi, akawa ni yule ambaye hawezi akatufikia na kutuokoa. Hata sikio lake sio nzito, akawa ni yule ambaye hawezi akatusikiliza. Mtazamaji wangu, kulingana na hilo neno lile mtumishi wa Mwenyezi Mungu ameweza kutuletea asubuhi ya leo, ninakusihi tu ili ukaweze na kuendelea na kulitafakari, kuliweka maanani na ukae ukiamini na kujua ya kwamba Mungu yuko tayari kila wakati kukusikiliza mahitaji yako, maombi yako, yale ambao kila kitu kile ambacho huwa unapeana mbele zake, huwa anakusikiliza na yuko tayari kuweza kukuokoa. Usije ukaona na ukapima yale ambayo unayapitia na ukaweza kuona ya kwamba kwa hili Mungu ananisikiliza kweli, kwa hili Mungu ananiona kweli. Mungu anakuona, Mungu anakujua, na hayo yote Mungu anakujua vizuri sana na ako na kusudi njema juu ya maisha yako. Ninakutakia siku njema, Mungu akubariki, Mungu awe pamoja nawe, na pia kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka, kwa niaba ya wenzangu wale watumishi ambao huwa wanakuletea neno la Mwenyezi Mungu kila asubuhi kupitia hiki kipindi, ningependa kutoa rambirambi zetu kwa familia ya baba yetu Archbishop kwa sababu ya kuachwa na mama yao. Mungu awafariji na Mungu awe pamoja nanyi. Shalom.